Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunamshukuru kwa kutuwafikia wakati kama huu tumetekeleza ibada yetu hii ya swala ya dhuhuri jamaatan, katika hali ya jamaa, ambayo ni jambo la kushukuriwa sana, kwani wangapi walitamani watekeleze ibada yao ya hii dhuhuri kwa jamaa, na wengine hawajapata taufiki hata ya kutamani kutekeleza swala yao hii ya Ijumaa ya dhuhuri kwa jamaa. Kwa hiyo sisi tunabudi kushukuru, atakabalie swala yetu hii na jalie ndio mwendelezo wa kheri katika maisha yetu. Siku yetu hii ya leo huwa tunaelezana masala ya kifiqhi tahawulat, lakini kutokana na taratibu tuliojiwekea tumeingia katika kipengele cha maswali na majibu ambacho inatupa fursa kuuliza chochote kile kinachotatiza katika jambo letu la dini, hasa hasa zikiwa hizi concept ya mtazamo, mawazo ambayo yanaokuja tofauti tofauti kwa wakati wetu, kukompea mambo ya dini na shughuli zetu za kila siku ziko vipi, zina muungano gani. Kwa mara nyingine inatokea hali tofauti tofauti, inabidi tuulizane, na katika kuuliza kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-su'alu nisful ilm, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, kwamba kule kuuliza ni sasa na nusu ya elimu. Kwa maana utapouliza kama umeplay part ya kufanya nusu ya elimu kwako. Kwa nini? Kwa sababu itakupelekea kwenye hiyo elimu yenyewe iliyokuwa kamili. Sasa tukianza, kuna swali liliulizwa mara iliyopita katika tarehe za mwisho mwisho mwezi uliopita, liliulizwa kwamba hawa Mayahudi, hawa Waisraeli, hawa Ahlul Kitabi ndio kina nani? Na pia liliulizwa, je, Makuraish yajulikana ni kabila lilikuwa zamani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, bado wapo mpaka hivi leo? Kwa haya ni maswali ambayo tutaanza kuyasemea na kuyajibia japo kwa ufupi, manake ni topic nzima hiyo, lakini japo kwa ufupi, kwamba tujue Mayahudi, Waisraeli na Ahlul Kitabi, Mwanachuoni amesema ni mustalahati, yani ni misamiati tu, ni misamiati ambayo inakuwa inaingiliana katika maana, lakini ina mfumo khas katika matumizi. Yani ni misamiati inatumika katika maana moja, lakini katika mfumo tofauti tofauti khas unaoweza kuleta maana halisi eneo hilo. Kwa mfano tukichukua neno Yahudi, Yahudi ni watu ambao wanaofuata dini ya Kiyahudi, dini ya Kiyahudi ambayo inazingatiwa ni moja katika dini za Nabii Allah Ibrahim, yani diyanati al-Ibrahimia, yani dini toka kipindi hicho Nabii Allah Ibrahim na wengine kuja, moja ya Mayahudi, ila janibi Masihia wa ila janibi Islamia, kwamba ni kama ni dini au wafuasi wa dini hiyo nini ya Kiyahudi. Na Wanaisraeli pia wao nao ni mkondo huo huo katika moja za dianati za nini za Kiyahudi, lakini wao kama inavyojulikana ni Banu Yaqub alayhi salam. Nabii Allah Yaqub Huyu Nabii Allah Yaqub tunamjua tukisoma kwenye Qur'an, jina lake lingine likiitwa Israil, na Isra kwa maana ya abd, il kwa maana ya moja ya milki na falme za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tunavyoita na sisi Abdullahi, Abdul Wahidi, Abdul Malik, hivyo kwamba ndio ina maana ile Israil. Lakini jina zima hili alikuwa akiitwa Nabii Allah nani? Yaqub. Kwa hiyo Bani Israili maana ni watoto wa Nabii Allah au ahfadi tuseme, ni wajukuzi wa nani? Wa Nabii Allah Yaqub alayhi salam. Kwa sababu Nabii Allah Yaqub ilikuwa kwake yeye ana watoto wa kiume takribani 12. Miongoni mwa hao wakawa wametapanyika makabila mbalimbali. Katika makabaili hayo ni Bani Israili, ambayo nao zilikuwa na mataifa mbalimbali wana Israeli. Ndio katika Qur'an wakawa wamepaganyika mpaka na ashrata aina, kwamba kila chemchem, kila mfereji ilikuwa na kabila lake katika hao wana wa Israeli. Kwa hiyo inawezekana tukasema kwamba hawa Mayahudi ndio hao Bani Israeli au ndio hao Waisraeli. Mayahudi ndio hao Waisraeli, lakini laysat kullu Bani Israil bidharurati an yakuna yahudiyan, lakini sio kwa Muisraeli lazima awe Yahudi. Kwa sababu Yahudi ni kama itibaia fulani, lakini Israeli ni kama utaifa fulani. Kwa hiyo mara nyingine tunaposema kwamba nini Israeli ni Myahudi, lakini laysa bidharura ayakuna, lakini sio lazima kwa mtu akiwa Mwisraeli Myahudi. Anaweza kuwa Myahudi akawa Mwisraeli, anaweza kuwa Myahudi akawa taifa jingine pia, akawa sio Mwisraeli. Hii ni mambo min nahiyati dinia, kama tulivyosema Alyahudu atba'u diyanati yahudiya, na wako wengine wamefuata dini nyingine tofauti tofauti. Hao watu wa nini wa Israeli hawakuwa wao ni Wayahudi, wako Israeli ambao ni Waislamu, wako Israeli ambao ni Masihi. Ukisoma ile historia, wamebaki ahlu kitab. Ahlu kitab ndio nani? Ndio tukasema haya yote Yahudi, Israeli, ahlu kitab, mustalahat ni misemi unatumika kwa maana tofauti. Kwa ahlu kitab nao ni nani? Nao ni mustalah unatumika sana katika matumizi ya Kiislamu, ambao kama ishara tunaposema ahlul kitab, maana Waislamu katika Qur'ani yao wanaabiri kwa kutumia sana ahlul kitab. Mara nyingi wanaambiwa ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhan nasu, ya ahlal kitab. Haiabiri kwamba ya Yahudi wa ya Masihi, haiabiriwi namna hiyo. Wakiitwa wanaitwa namna hiyo, makundi matatu. Ima ya ayuhan nasu ambao ni jero yote inakusanya, ya ayyuhalladhina amanu wataambiwa wao Waislamu, na ya ayuha ya ahlal kitab ni kwamba inakompea sehemu mbili, ni ishara inatumika mustalahu ahlul kitabu katika matumizi ya Kiislamu, ishara katika nini? Atba'i diyanatain, wanaofuata dini mbili, nazo ni samawia, dini mbili katika dini samawi, dianati samawia, katika dini ambazo zilikuwako zinafungamana na mafundisho na utashi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni ishara kwamba ya ahlul kitabu ya dini mbili kwamba Mayahudi na nini na Masihi, yani Wakristo na Mayahudi, ndio inakusudiwa hivyo kama kuwa ni dini. Sasa katika Uislamu wanasema ni ahlul kitab, ni wale ambao unzilat alaihim alkutubu samawiyya, ni wale ambao vimeshuka kwa wao vitabu vya mbinguni, yani vitabu ambavyo vinakusudia uelekezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, as-sabiqa, vilivyotangulia. Sasa hivi katika kitabu cha mbinguni ni Al-Qur'an Al-Karim. Huko nyuma vilipita Taurat, vilipita Zabur, vilipita Injil, sasa hivi kwa Qur'an. Kwa hiyo ni ishara tunaposema ahlul kitab, manake ni watu wafuasi wa dini mbili, dini ya Kiyahudi na Kimasihi, yani Kikristo. Kwa huko nyuma walipokuwa wame.
walipokuwa wamefuata dini kama hiyo. Kwa hiyo tunaona kwamba hii neno ahlul kitab kwa ufupi kabisa ni jambo linalokusanya au linajulisha katika matamshi ya Kiislamu dini mbili, dini ya Kiyahudi na dini ya Kimasihi, ambao Torati Mayahudi na Injili kwa Masihi Makristo. Kwa hiyo kwa ufupi kabisa Israel ni nasli Yaqub alayhi salam, wa baadhuhum Yahud, wako miongoni mwao Mayahudi au Israel ni kizazi cha Nabii Allah Yaqub na miongoni mwao wako Mayahudi, kwa sababu kama tulivyoeleza. Na ahlul kitabi ina shamil baina Yahud wal Masihiyin wifqa taalim alislamia, kwa mafunzo ya Kiislamu inafahamika hivyo kwamba utaposema ahlul kitabu wanajulikana wawili tu, Mayahudi na nani na Manasara ambao ndio Wakristo, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu, waqalat yahudu laysat an-nasara ala shay'in wa qalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay'in wa hum yatluna al-kitab wa hum yatluna al-kitab kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim wa yahkumu Allahu bainahum yawm al-qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Kwa hiyo kwamba ni mustalah au ni namna inayotumika katika Uislamu kuwaita ahlu kitabu kujua ni Mayahudi na Masihiyin, yani watu Makristo. Na wote hawa wapo zamani zetu, wote hawa wawili Mayahudi wapo na Makristo wapo. Unaweza ukasema sasa kama wapo mbona wafuati dini ya Uislamu kwa sababu zamani yao ishapita? Unaweza kaja swali kama hilo. Naam, wao wapo, lakini kufuata ni kitu kingine, kwamba wao wako kwenye makosa kweli. Zamani hizi ndio wanatakiwa wafuate mfumo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuikubali Qur'ani na kupractice ile kwa katika Qur'ani, lakini wamekengeuka. Kwa kule kukengeuka kwao hatuwezi kusema hawapo, wapo, lakini wako nje ya nini, ya mstari. Hii ndio inavyokuwa mara nyingi inajulikana, na wako sehemu nyingi katika mukhtalifu anhai alam, ulimwenguni kote wapo, maarufuna, wanajulikana na tunaishi nao, wala hakuna jambo la kusema inakuwaje hawa. Ili kufuata dini ni kitu kingine, kama maulama wanavyotuelezea katika masala mbalimbali ya dini yetu. Na ilivyotakiwa waache akida yao ya Kiyahudi na akida yao ya Kimasihi. Huo ndio ukweli ambao waliotakiwa waache, waende katika akida ambayo ya nini, ya Uislamu. Lakini kuwa wapo, hatuwezi kusema. Sasa kadhia kama hii ya kiakida inategemea katika masala ya kufanya dawa, Waislamu wafanye dawa kuwarudisha Mayahudi warudi katika Uislamu, na pia kufanya dawa kuwarudisha Masihi waje katika risalatul Islam wa itirafu bin Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna historia ndefu kwa nini wao hawajaikubali dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu walitaka mtume atokee upande wao, lakini ilipotokea upande wa Waarabu ikaingia kama vile chuki tena, wakawa hawajaweza kufuata. Kwa hiyo ni kosa lao la kiitikadi, lakini kuwa wapo na wanajulikana kwa namna mbalimbali. Ashkhasu alladhina lam yattabi'u an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mawjuduna hatta al-yawm li'annahum ikhtaru istimrara fi mu'taqadatihim al-qadima wa hadha juz'un min ibtila'i ilahi, na hii ni sehemu ya kuonjwa kwa wao. Na Uislamu alhamdulillah, Uislamu una mabda inaitwa hurriyatul ikhtiyar. Yani Uislamu una tabia haumkamandi mtu kwenye jambo, ina hurriyatul ikhtiyar, uhuru wa kuchagua. Sio kwa sababu bwana mimi ndio Muislamu lazima watu wote kindakindaki wawe wote Waislamu. Ibtilaa min Allah, kuna kuonja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana kitabu chetu kikatuambia vipi? La ikraha fi din, hakuna kutwezana nguvu katika dini. Wewe toa concept yako, toa mawazo yako, toa irshadi, toa hidaya, nini guidance yoyote uliokuwa nayo, mfahamishe mtu, mlinganie mtu, juhudi zifanyike, lakini alhidaya min Allah. Mwenyezi Mungu anatoa hidaya, hakuna tena kwa mgombane, msifanyie kazi kwa sababu kadha wa kadha. La, tunataka tufanye juhudi, na juhudi hii inafanyika kwa ajili ya nini? Sio kwamba ndio manake lazima ya nini Ya Uislamu kwa sababu tu Uislamu. Lazima tumeambiwa tuwaite hao waje, waache mambo yao, kwa sababu ukiwa na concept kama hiyo utajenga chuki kwa wao. Lakini utakuwa na concept ya kwamba ya rahma, ile iliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika. Ukiwa na concept kama hiyo hutowachukia, utaona pendelea kwamba nao waje kwako, waje kwako, waje kwako, waje kwako. Kwa hiyo utawalingania kwa njia nzuri na utaangalia kwa na njia nzuri zote inaathiri katika kulingania. Haya, kabila tu Quraish, swali la pili tunalijibia nalo. Maanake maswali mengine kujibu kwake lazima kidogo utoe ile figa ndio yaeleweke, sio ile hapo kwa hapo haeleweki. Tuje katika mambo ya kabila. Kabila Quraish lipo au halipo na limemalizika? Jawabu sahih, ahlul ilm wanatuambia anna qabilata Quraish lam tanqarid, ile ila fi Quraish ila fi al-shita'i was-sayf lan tanqarid, halikuisha ile kabila, wa mazalati maujuda, na lipo mpaka leo la Makuraishi ili, kwa sababu ni kabila, kabila linakuwa linaisha. Aliishi. Kwa nini aliishi? Ni kwa sababu ni nembo fulani au lebo ilishawekwa sehemu fulani. Wewe utakapokuja katika jinsia ile upo mle mle. Kuna kitu kinaitwa kuzaana, au mfano mwingine labda nitoe. Sisi kwetu huku katika sisi Wabantu tuna makabila yetu. Kuna Wasukuma, kuna Wazigua, kuna Wandengereko, Wahaluma Jarra, wengi zaidi yao. Sasa kwa kuwa mimi nimekuja kuzaliwa labda baada ya miaka 200 huko, tutasema bwana kabila Sukuma huyu sio Msukuma huyu, kwa sababu yeye amechelewa kuzaliwa. Wakati wenzani yule Msukuma wangu, ile ancestor itakuwa kwenda babu na mababu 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 ni hao wao. Kwa hiyo hakuna kwamba kusema kwamba ile kabila limeisha. Hizi zinakuja rai kama hizi kuvunja baadhi ya heshima ya watu wengine. Manake ukiona kabila Quraish, labda mtu kaepua kidogo kuuliza bwana masharifu wapo, labda ndio hapo kidogo kakwepa kwepa, sababu Makuraish ni kabila ambalo lilitami Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwetu kwa masharifu ndio hao yantamuna ila Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tanasuli ipo kwamba huyu kamzaa yule, kamzaa yule, kamzaa yule, kamzaa yule mpaka ila qiyami saa. Kwa nini Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasibishwa kwa nani? Mpaka kwa Nabii Allah Ismail. Karne ngapi zimepita kwa lakini Mtume sana anasibishwa Nabii Allah Ismail, babu yake wa 20 mzee Adnan. Adnan ni mtoto nani? Wa Ismail katika kizazi chake, na Ismail naye Ishaqa inakwenda hivyo hivyo. Kwa ile kizazi kwamba akitoka huyu atamzaa huyu, atamzaa huyu, atamzaa huyu, ipo kwa kila kabila, kwa kila eneo, wala haikatiki. Labda tu unaambia kwamba hawa walikuwa pure hawa fake, hayo ni masala mengine, lakini itakuwa iko ile ile namna ya ukabila. Allahu taala a'lam. Kuna hadithi, kuna riwaya za kuthibitisha hilo, lakini wakati nao umekuwa mwingi, umeliwa. Nitoe nafasi kwa haraka haraka ya maswali matatu ili tusiwanyime zaidi, ili swali hili imechukua. Ndio maana nikasema sio nitakuja kulijibia kwa sababu lilikuwa linachukua nafasi kubwa sana maswali haya mawili.